Mtazamaji wa TBC1, na sasa ni habari za michezo na burudani. Namuona Evans Muhando yupo tayari.
Na salamu zako kutoka kwa Zidane Baba Enzo anasema yeye anaanza na Napoli, umtazame. Kwa hiyo Baba Enzo Zidane
Bila shaka ataweza kutenda miujiza Baba Enzo.
Labda tusubiri.
Tujuze.
Asante sana. Serikali imeshauriwa kuweka mipango maalum ya kufundisha walimu wa shule za msingi taaluma ya ukocha wa soka ili watumie ujuzi huo kuibua na kuendeleza vipaji kwa wanafunzi wao. Rai hiyo imetolewa na katibu mkuu wa chama cha makocha hapa nchini TAFCA, Michael Bundala, ambaye amesema shule za msingi zina wanafunzi wengi na zinaweza kuwa na chimbuko zuri la mchezo wa soka kwa vijana wadogo.
Investment kubwa ni kwenye watoto. Watoto wako wapi? Shule. Shule kule, naomba kwa kila njia TFF iweze utaratibu kuweka na Wizara ya Utamaduni na Michezo kuhakikisha kwamba walimu wote walioko mashuleni wafundishwe football, ambapo ndio tutakapoanzia, wala kelele haitakuja kutokea tena.
Wanaopata mafunzo hayo ya awali ya ukocha, Funua Alifunua na Amlisho Hamis, wamesema mafunzo hayo yatasaidia kuboresha ufundishaji wao wa soka kwa vijana.
Hii makocha changamoto ambao wanazipata, na mimi vile nipate somo ili hata kwa wakati naongoza mpira nijue wale makocha wetu vitu gani ambao wanapambana navyo, kwa sababu na mimi nilikuwa nishavipitia katika kuvisomea.
Kwamba sasa hivi tutatengeneza vipaji sana, na vipaji sasa hivi vinajitokeza. Kwa hiyo sasa hivi tutakuwa tuna vipaji vingi na watoto wengi wanajitokeza. Kwa hiyo tutegemee kwamba mabadiliko yatakuwepo katika soka, kwamba maandaeji watakuwa wengi.
Jumla ya makocha 20 kutoka katika wilaya ya Kinondoni hapa Dar es Salaam wanashiriki katika mafunzo hayo ya awali ya ukocha.